Sio una suti yako unaulizwa, nasikia hili gari sio la, si la mama yako.
Baadhi ya wacheshi wakubwa walikutana kusherehekea sekta inayozidi kukua kwa haraka. Lakini tamasha hili linamaanisha nini kwa wasanii wa Tanzania?
Inampa heshima, pia inampa nguvu ya uthubutu na kuendelea kufanya ubunifu zaidi, pia kuaminisha watu kwamba hiki kitu kinawezekana na hii ni kazi.
Ni sekta inayokuwa kwa haraka sana. Kila binadamu utachoka na kazi, utafanyaje? Kuna time unapata unataka kucheka, kurelax. Kwa hiyo huwezi kuikwepa comedy, huwezi kuikimbia comedy. Ndio maana unaona majukwaa kama Churchill yamekuwepo maybe over 20, 25 years ilipo pale, limeanzisha watu wamekuja kuwa maarufu.
Ucheshi kama tasnia yoyote nchini Tanzania inasimamiwa na Baraza la Sanaa Tanzania, BASATA.
Tufanye ucheshi kama burudani, tufanye ucheshi kama kazi, tufanye ucheshi kama ajira, lakini tusifanye ucheshi kupotosha maadili ya jamii.
Wasanii wanaona hizi sheria zinawabana sana, wanakimbia maudhui yanayohusiana na kisiasa, siasa na haki za binadamu, hayo na haya mambo mengine ya ughaibuni ambayo sio utamaduni wetu wa Kiafrika.
Kuandika neno nimefiwa ukiwa umelewa, muda wote unajivunjia heshima.